Tunapopata viongozi ambao wana ari ya maendeleo ya kuendeleza michezo, tunategemea soka letu litakwenda mbele. Bahati mbaya sana katika viongozi, hatuwezi kusema wote, lakini ndani ya viongozi wengi wanaweza kujitokeza wachache ambao wanakuwa hawana mrengo wa kuleta maendeleo katika michezo. Kwa hivyo nao imekuwa ni sehemu ya changamoto katika mkoa wetu wa Songwe. Alivyoongea Mheshimiwa Rais wa TFF ni kwamba sisi kama viongozi na wadau wa mpira katika mkoa wa Songwe ndio tuliomba uchaguzi ufanyike kwa lengo la kuleta maendeleo ya soka, na hii ilitokana na kuona kwamba baadhi ya wilaya hazikunufaika na mgao wa fedha za kuendeshea mashindano ya vijana chini ya umri wa miaka 17 na chini ya umri wa miaka 15. Kutokana na malalamiko hayo ya baadhi ya viongozi na hasa wilaya ya Ileje na Songwe kwamba hakupata mgao huo mwaka uliopita 2019, ndio sababu tukaomba kwamba tuwe na uongozi mpya. Sasa leo anakuja Mheshimiwa Rais kupitia kuangalia namna uchaguzi unavyoendeshwa, anaambiwa TAKUKURU hapo kuna harufu ya kuwepo kwa sintofahamu ya uchaguzi kuwa na viashiria vya rushwa au viashiria vya kutokuwa huru na haki. Kauli hiyo kweli ilimfadhaisha sana Mheshimiwa Rais wa TFF, akaona kama hatuko makini na uchaguzi wetu, ni kama tunaitania TFF inatumia gharama nyingi na mikoa mingi ya kuendeleza mpira katika nchi yetu ya Tanzania, lakini inashangaa mkoa mmoja unakuwa na kuvutana vutana. Sisi tuliomba uchaguzi na sisi wenyewe tena tunasema kwamba uchaguzi una viashiria vya kutokuwa huru na haki. Hali hii imewashangaza viongozi. Timu inapoingia kwenye mashindano, anayefungwa au anayepoteza mchezo lazima atakuwa na sababu za utetezi kwa kupoteza kwake mchezo. Chaguzi ziko wazi na vigezo na masharti ya uchaguzi yameainishwa wazi kabisa na ngazi, kamati za mbalimbali za chaguzi. Viongozi walioondolewa katika kinyang'anyiro cha uchaguzi sio viongozi wengi kama inavyotajwa. Viongozi ni wawili. Nafasi ya mwenyekiti kiongozi mmoja na nafasi ya katibu kiongozi mmoja. Viongozi wengine wote wa wilaya ya Mbozi, wilaya ya Songwe kama walishiriki kwenye waligombea, na Tunduma na Momba, wote wameendelea na uchaguzi. Kwa nini wale wameondolewa? Ndio swali ambalo wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba wameondolewa kwa figisu. La hasha. Wameondolewa kwa sababu ya pingamizi. Chaguzi zina eneo. Baada ya kuomba kura, baada ya kuomba kuchukua fomu ya kugombea, tayari kuna nafasi ya kupingamizi kwa wadau mbalimbali ambao wanadhani pengine mgombea hana sifa.
Kweli tumeshuka mno. Na shida tulivyokuwa nachagua uongozi hapo awali, tuliingiza siasa. Hizo ndo zimeporomosha michezo yetu kwenye wilaya yetu ya Mbozi. Yaani kiuhalisia kwa kweli tumeshuka, na sidhani kana kwamba hata kuna ligi zinaendelea hata za kiwilaya. Shida ipo. Kila mahali tukienda ni migogoro ya fedha, sijui zimefanya nini, zimefanya nini, hazijapatiwa majibu. Sasa hiyo ni shida inatupelekea watu hata wale wenye mwamko wa michezo wanarudi nyuma. Sababu inaonekana sasa mazingira haya yanaleta utatanishi kidogo. Kwa mimi wana Mbozi, Songwe wakubali tuwe na mabadiliko kwenye michezo. Ni makamu mwenyekiti wa walimu wa mpira mkoa wa Songwe. Leo tulikuwa tumekuja hapa kwa ajili ya uchaguzi wa viongozi wa mpira mkoa wa Songwe. Lakini kuna tafrani iliyojitokeza haijaleta afya sana hata mbele ya mgeni wetu aliyekuja kututembelea hapa, rais wa mpira taifa, ambapo inaonekana kuna mambo yanayojitokeza sio afya kwa ajili ya michezo kwenye mkoa wetu wa Songwe. Mmoja watu wamejiwekea kana kwamba uongozi wa mpira ni kama uchifu. Kumbe uongozi wa mpira hauko hivyo. Mimi ni wasihi tu wana Mbozi wajifunze kana kwamba uongozi wa mpira ni kama utumishi. Wajue hilo. Na sio uchifu wa kusema eti mtu atashika milele, na wakubali mabadiliko ili Songwe yetu iweze kusonga mbele. Tunajitokeza huku kwa ajili ya uongozi, kwa sababu inaonekana kuna viongozi wengine waishatangulia mbele za haki kama katibu. Hasa ili kunusuru mambo haya, walikuja wakapeana maelekezo kwamba basi kuna haja tufanye uchaguzi. Sasa kinachopelekea ni kwamba kuna watu inaonekana hawakubali kutoka kwenye uongozi, tayari wameshaonja. Sasa hiyo ndio imepelekea migongano kidogo. Kwa kifupi, hilo nimeliona mimi, ambapo watu wanatakiwa wakubali tu kwamba ili Mbozi iweze kusonga kimchezo mbele.
Tulipata taarifa hizo minamo mida ya saa 4 asubuhi kwamba wajumbe wa TFF kutoka ngazi za wilaya za mkoa wa Songwe ambazo ni wilaya 4, Songwe, Momba, Ileje na Mbozi, wamekusanyika kwa ajili ya kuchagua uongozi wa mkoa. Uliza jambo moja kwamba Uchaguzi huu haujatangazwa. Kama serikali ya mkoa hatujasikia matangazo yote yale kuhusiana na uchaguzi wa TFF mkoa. Kunaweza kukawa kuna viashiria vya rushwa ndani yake. Hawajatendea haki wana michezo wana Songwe kwa kugombea wale wote wenye sifa za kugombea, haijatangazwa. Tuleta hapa ukumbini, ni kweli nikawakuta wale wajumbe ambao ni viongozi wa TFF katika ngazi za wilaya wako tayari kwa ajili ya uchaguzi. Nikawauliza, nyie mmechaguliwa lini? Wakasema sisi tulichaguliwa mwaka 2016. Nikauliza, je, uchaguzi kwa kawaida huanzia chini kwenda juu au huanzia juu kushuka chini? Wakasema huanzia chini kwenda juu. Watakuwa wana mamlaka ya kuwaongoza wale wa wilaya. Baada ya kuona na mazingira hayo ya sintofahamu, TAKUKURU tukaamua kusitisha uchaguzi ule, na ili kusitisha vizuri tukaamua kuhamisha, tukawachukua kwanza wale wajumbe waliotoka TFF Dar es Salaam tukawapeleka ofisini pamoja na makamu wa rais wa TFF. Tukamwacha tu rais mwenyewe Hans Karia kwa sababu kwamba yeye aendelee kuongea na wale wajumbe. Lengo la kumchukua makamu wa rais wa TFF kwa ajili ya mahojiano, kwa sababu yeye alisema yeye mwenyewe kwenye kikao pale kwamba miezi mitatu iliyopita alipita hapa akawaeleza wajumbe kwamba Songwe inatakiwa kuwa na uongozi wa mkoa.
Mimi nilikuwa nimepita nikitoka Sumbawanga kurudi zangu Dar es Salaam. Nikasema kwa sababu nimeambiwa kuna mkutano mkuu, angalau nikae niongee nao niwaambie ya kwangu. Ndio nikakuta kuna matatizo hayo, lakini bahati nzuri tumezungumza nao wajumbe na tumezungumza na makamanda wa TAKUKURU waliokuwepo. Ni matatizo yanayohusu kutokuwa na usimamizi uzuri wa au kuwa na uzembe kwenye utendaji kazi na kutokuwa na usimamizi mzuri wa rasilimali ambayo tunawaletea. Kwa hiyo ndio ilikuwa ni migogoro. Wachague kiongozi ambaye ni mzuri, ambaye atawaamsha. Ama sivyo mkiendelea na hizo tabia zenu mtabaki kama Songwe hivyo hivyo. Kwa elimu.
Kimsingi uchaguzi ulifanyika tarehe 2 ya mwezi wa 11 mwaka 2016. Kwa hiyo kipindi chake kinamalizika tarehe 2 hiyo hiyo mwaka 2020. Muda wake bado. Viongozi katika kamati tendaji wako 11. Viongozi ambao sasa hawapo ni mimi mwenyekiti ambaye sijafa, lakini wanisimamisha kwa kosa kuto kuingia uwanjani. Mwingine ni katibu ambaye alifariki na katibu msaidizi. Kwa hiyo viongozi ambao hawapo kimsingi ni watatu. Uchaguzi kwanza haukupaswa kufanyika kwa kigezo hicho tu pekee. Uchaguzi wote itakiwa ifanyike kama ni hivyo kuziba nafasi, kwa sababu muda wa uchaguzi miaka 4 ya katiba ya SOREFA haijatimu bado. Lakini vile vile swala lingine ambalo naliona linaleta changamoto ni swala la wajumbe ambao wanapiga mkutano. Nimemsikia vizuri sana rais wa TFF anaongea hoja dhaifu. Anasema kwamba sisi hatujui wilaya kama ilichagua au haijachagua, sisi tunaangalia ngazi yetu ambayo ni mwanachama wetu wa TFF. Huwezi ukapata mwanachama wa TFF ambaye ni chama cha mpira mkoa kabla ya kupata uongozi uliochaguliwa na chama ambaye ni mwanachama ambaye ni wilaya. Kimsingi Momba, Ileje, Songwe na Mbozi, uchaguzi wa mwisho ulifanyika tarehe 28 ya mwezi wa 5 mwaka 2016. Katiba ni miaka minne minne. Kwa katiba hiyo tayari walishamaliza muda wao tarehe 28 ya mwezi wa 5 mwaka 2020. Hivyo wajumbe wote na vyama shirikishi, chama cha wanawake, chama cha waamuzi, chama cha makocha, wote hawa muda wao ulishamalizika. Na walipoomba kwamba kamati ya utendaji ya SOREFA ya chama cha mpira mkoa wa Songwe ilipoomba uchaguzi ufanyike, ilikataa TFF. Kwa hata hao walioitwa kwamba hawajafanya uchaguzi wapige kura hawana sifa za kupiga kura. Kwa hiyo hoja unapoiona kwamba rais wa TFF anaongea dhaifu, hii hoja dhaifu kwamba hawa sisi tunawaangalia tu mkoa. Mkoa wanatokana na wilaya. Kwa hivyo kwa mujibu wa sheria na za katiba zetu za vyama hivi, SOREFA kama ilivyo pale Mbeya Mrefa ambako nako nimesha kuhudumu, lazima wajumbe wapiga kura wawe wamechaguliwa na mkutano halali na wawe na sisi katika kipindi chao cha miaka 4. Ni jambo la aibu kwa chama chetu cha mpira taifa TFF, shirikisho letu hili. Watu waliokuwa madarakani, kwa mfano Wawili na uhakika, mmoja na degree ya uhasibu, tena ana CPA kabisa, amemaliza mwaka 2010 chuo kikuu cha Dar es Salaam. Leo wamemuondoa na ndiye alikuwa ni mjumbe wa kamati ya utendaji na ndiye alikuwa kaimu. Wanamuondoa, wanasema hana sifa ya kielimu. George Msiani ni kukosa waredi yani. Unamuona mtu kabisa akili haipo. Lakini mwingine ni Godfrey Msoko ambaye huyu alikuwa ni mjumbe wa mkutano mkuu wa taifa TFF. Huyu aligombea nafasi hiyo. Sasa hivi wamemuondoa, wamemweka eti ni mwakilishi wa vilabu. Katika akili ya kawaida, kwanza hana kilabu chochote wala sio kiongozi wa kilabu, ni mwakilishi wa kilabu gani? Lakini aligombea nafasi ya ujumbe, anatetea nafasi aliyokuwa ameomba. Majina kwenye usaili amefanyiwa hapo, lakini cha ajabu ametolewa, amepelekwa kwenye eti ni mwakilishi wa vilabu. Kwa hivyo ni wazi kwamba uchaguzi huu umegubikwa na mazingira ya rushwa ya wazi wazi. Hapa wanatengeneza mazingira ya rushwa ambao wanataka watengeneze safu za kiuongozi, kwa sababu wanahangaika wao na wapiga kura. Wamekwenda kumweka bwana mmoja anaitwa Peter Hera. Huyu ni kiongozi pale TFF. Yupo kwenye kamati ya nidhamu, yuko pale, anaitwa Peter Hera. Miaka minne iliyopita aligombea kanda ya Rukwa na Katavi. Sasa hivi yuko TFF. Wanamtafutia nafasi, wala sio mkazi wa mkoa huu, sio vinginevyo. Kwa hivyo naiona kwamba TFF imedhamiria kuua mpira wa mkoa huu wa Songwe, lakini kama ambavyo inakuua mpira wa mkoa wa Mbeya, kwa sababu hii ni mikoa karibu iliyo sawa. Mbeya nako hawa wa TFF chini ya huyu ndugu yetu Elias Mwanjala ambaye ni mjumbe kama mtendaji. Kwanza yeye mwenyewe hana sifa. Katiba ya Mlefa ambayo mimi pia nilikuwa mjumbe, kipengele namba 30, kifungu namba 32 kipengele kidogo cha 4 kinaeleza kwamba mwenyekiti, katibu, katibu mwenezi atahudumu, katibu msaidizi watahudumu katika vipindi vya viongozi viwili tu, atasema kwa nyakati mbili tu. Kwa hivyo yeye amemaliza muda wake. Kata gani? Kwa hiyo inaonyesha wazi kwamba kuna figisu za wazi wazi. Naishukuru serikali kuingilia jambo hili, kuona kwamba uchaguzi haujafuata sheria na taratibu. Hata mimi nilikuwa nafikiria kwamba pengine ningepata nafasi ningeweza kuchukua hatua zaidi, kwa sababu hapa tunafanya ni kwa maslahi mapana ya soka la nchi yetu na maslahi ya uzalendo wa nchi yetu. Sisi ni Watanzania, tusibabaishwe na mtu ambaye anaishi Malawi leo ametengeneza jopo na kule Mbeya anaambiwa uchaguzi walio wametengeneza ulikuwa unafanyika tarehe 7, wameamua kupeleka tarehe 9 eti ili waendelee kukaa hapa hapa kugawana posho. Ni jambo la aibu kweli kweli, haiwezekaniki katika mazingira haya. Hata kama watalazimisha. Nimesikia simu moja ya rais wa TFF anawaambia baadhi ya wapiga kura pale kwamba hata kama ni usiku uchaguzi utafanyika. Yaani anataka kuiamulia serikali. Lakini yale ambao wanaongelea mambo ya vyama vya siasa pale, vyama vya siasa vinahusika nini kwenye uchaguzi? Hebu tushindane kwa hoja kwamba hawa ni wa CCM ndio wanazuia uchaguzi. How comes vinahusiana nini? Kwa sababu vitu viwili havifanani. CCM si chama gani? Kama wao wameweka chama fulani wanajua wao. Lakini CCM inaingiaje kwenye swala la uchaguzi wa chama cha mpira?
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.